Ndugu zangu, kuna watu wanafikiri huu ugomvi wa Iran na Marekani na Israeli tunaofuatilia kwa ajili ya ushabiki. Ndugu zangu, lazima tuwafuatilie hawa wakubwa wanavyosuguana, kwa sababu hawa ndio wanaoendesha maisha yetu ya kila siku. Unafikiri serikali yako ndio inaendesha nchi yako? Yaani kama vile unavyomuona Chalamila hawezi kufanya maamuzi kwa faida ya raia wa Dar es Salaam, bali lazima apokee oda kutoka Dodoma. Hivyo hivyo ujue kwamba Dodoma haiwezi kufanya maamuzi kwa faida ya Watanzania bila oda kutoka World Bank. Nikupe ushahidi. Kivuko cha Kigoma, wana Kigoma waliambiwa kwa nini kimeshindwa kutengenezwa? Kwa sababu World Bank imekataa kutoa pesa. Kwa hiyo manake maisha ya watu wa Kigoma yanaendeshwa na nani? Na World Bank. Kuna vitu vingi sana twapashwa tuvijue kwa hawa wakubwa ili tushape maisha yetu ya kila siku. Rais wetu alituambia wazi, unakwenda kuomba mkopo, kamkopo kadogo, wanakudhalilisha totally. Wanakuvua nguo like literally. Tupe makusanyo yako ya mwaka. Ulitumia tumiaje hiyo hela? Kwa nini wewe upumbavu hawezi kupeleka kwa Iran? Kwa nini wewe upumbavu hawezi kupeleka kwa Urusi? Watu wenye sovereignty za nchi zao. So tunachokifuatilia Mashariki ya Kati ni kujua mustakabali wa taifa letu, sio Baba Levo anayesoma sekondari leo hii aje akwambie maendeleo yataletwa na GSM, maendeleo yataletwa na Bakhresa na Azania na Diamond. Hao watu wanapata wapi pesa? Kumbe ni mikono ya World Bank. Hamjui, sisi ndo tunajua. Yaani ndugu zangu, tunafuatilia ugomvi ili tuangalie mustakabali wa taifa letu utakuwa vipi. Ziko kesi za ajabu ajabu ambazo nakutanaga nazo, kwa sababu mimi ni mtu wa kijiweni, nafanyaga kazi hizi za ujenzi. Unakuta kuna sehemu kuna tajiri ameamua kurekebisha mtaani kwake ili barabara iwe nzuri watu wapite. Serikali inakuja inamwambia uruhusiwi kurekebisha hapa. Hii barabara ni ya TANROADS, TANROADS atakuja kurekebisha. TANROADS zaidi ya miaka 10 haji pale, alafu watu wanaendelea kuteseka. Unafikiri kwa nini yule tajiri hakuruhusiwa kurekebisha ile sehemu? Kisa tu yule tajiri sio CCM. Nikiwaambia lazima ardhi itoke kwa central government ili maendeleo ya kweli yawepo. Ushahidi nao, mimi sinaishi duniani. Mimi nishaenda sehemu ndugu zangu, wale watu wangegundua mimi ningekuja kwa ninachokiongea wasingeniruhusu nikaingia ile sehemu. Very sensitive, very crucial. Biashara za hao matajiri wakubwa mnaowajua nyie, sijui Mo, sijui Bakhresa, nishafanya kazi kwao kwenye hizo godown zao, mali zao zinazotoka nje, najua mali ambazo sisi tunaweza tukazalisha. Unajiuliza, jamaa wanaleta hizi mali, mbona tunaweza tukazalisha? Niache hilo, turudi kwenye mada za leo. Trump ameongea na Putin. Ni kitu gani ameongea? Lazima kuna watu watakuwa wanaumiza kichwa. Trump hakutoa jibu la moja kwa moja. Amejitafuna tafuna. Kivipi? Ameweka wazi kwamba Putin anataka kumsaidia kwa swala la Mashariki ya Kati, lakini eti yeye akamwambia maliza kwanza la Ukraine. Kumbuka wa kumaliza tatizo la Ukraine ni Trump na sio Putin. Putin ameshamaliza issue ya Ukraine, ameshamwambia tekeleza hii tufanye biashara. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama Trump anatuchukulia kama vile sisi hatuna akili.
About your call with Russian President Vladimir Putin today.
Yes.
What did you discuss?
Yes, I had a very good call with President Putin. We had a lot of people on the line from our side, from his side. We were talking about Ukraine, which is just a never-ending fight. And look, there's tremendous hatred between President Putin and President Zelensky. They can't seem to get it together. But I think it was a positive call on that subject. And we obviously talked then about the Middle East. And he wants to be helpful. I said, you could be more helpful by getting the Ukraine-Russia war over with. That would be more helpful. But we had a very good talk, and he wants to be very constructive. Yeah.
Issue ya Ukraine ya kwako Bwana Trump. Kwa kifupi, wala msiumize kichwa sana. Njia za kumaliza ugomvi ndio zinatafutwa. Lazima tuwe na akili hiyo, njia sahihi za kumaliza ugomvi, kwa sababu mkubwa ameshaaibishwa. Hiyo sio siri tena. Sasa kuna wale wengine mtakuja na nyie wenye akili ndogo sasa. Mnaona ushindi kwa Marekani kuharibu miundombinu ya Wairan, si ndio maanake? Ule ni ujambazi. Jambazi akiingia sehemu kuiba, akishindwa kuchukua anachokitaka, sio huwa anaharibu.
Na zaidi anaendaga mbali mpaka kuua watu kwenye ile nyumba aliyovamia kwenda kuiba, si ndio? Ina tofauti gani na wanachokifanya Israel na Marekani? Ule ni ujambazi, wameua watu. Kesi kubwa inayoendelea Marekani sasa hivi ni nini? Makombora ya Tomahawk yaliyotumika kuua wale watoto wa shule. Ishajulikana ni Tomahawk imetumika wazi, hamna siri. Trump amepanchi kwa kusemaje? Kwamba hata Wairani wana Tomahawk. Imagine Trump anakuambia wa Iran nao wanamiliki Tomahawk missile, wakati Tomahawk hata Israel mwenyewe hana uwezo wa kumiliki ya makombora. Wamarekani hawajampa hata Israel.
That Iranian girls' school. So will the U.S. accept any responsibility for that strike?
Well, I haven't seen it, and I will say that the Tomahawk, which is one of the most powerful weapons around, is used by, you know, is sold and used by other countries, you know that. And whether it's Iran, who also has some Tomahawks, I wish they had more, but whether it's Iran or somebody else, the fact that a Tomahawk is very generic, it's sold to other countries, but that's being investigated right now.
Sasa anakuja kutubaka akili kwamba Tomahawk hata Wairani wanaweza kufyatua. Kumbe mnajua Wairani wana nguvu hivyo eh. Sasa Antony Blinken anazidi kuongea. Na sijui anatengeneza mazingira ya kuiua Democrat, kuiua Republican moja kwa moja, kwa sababu huyu ni Mdemocrat. Kumbuka siasa za Marekani ni Simba na Yanga. Kwa hiyo amekuja akasema kamari ya kumaliza ugomvi ni moja tu. Njaa itakayotengenezeka duniani au ammunition, silaha ziishe. Sasa silaha ziishe ni wapi? Irani, Marekani? Jibu ni simple, Marekani. Market and ammunition will decide when and how this conflict will end. Huyo ni Antony Blinken amekuja na hiyo kali. Kwa hiyo ameshatusaidia, yani ni kuunganisha doti. Trump yuko kwa Putin kubwa, naadhirika hapa, nisaidie. Huku Antony Blinken anatuambia njia za kumaliza ugomvi ni vitu viwili: njaa ya duniani ikiwa kubwa sana, lazima ugomvi usimame, kwa sababu asilimia 20 ya mafuta yanapita barabara ya Hormuz, mfereji wa Hormuz. Kama sio njaa, basi Marekani aishiwe silaha. Vyote viwili tayari viko vinachemka, silaha zinaisha, inajulikana, njaa inazidi kupanda. Trump kaja na kali kanichekesha sana. Mimi Kiingereza sijui, nadhani Wakenya watanisaidia. Amekwambia hii sio vita, haya yalikuwa ni matembezi. Yaani kinachofanyika Mashariki ya Kati, Wamarekani walienda kwa ajili ya matembezi, excursion. Ndio msamiati mpya Trump amenipa. It was just excursion. It's just this little excursion which make the price to go up. Nikuwekea hapo msikilize kidogo.
Well, we're looking to keep the oil prices down. We went artificially up because of this excursion into a very positive thing. I mean, this was an excursion that a lot of people wouldn't have done. I knew oil prices would go up if I did this, and they've gone up probably less than I thought they'd go up. But I don't think anybody thought we were going to be this quickly successful. This was
Huo ni msamiati mpya Trump amenipa kwamba kumbe hii haikuwa vita. Kumbuka mbunge, spika wa bunge ameshatuambia kwamba hii pia sio vita, limited operation. Kwa Warusi ni special military operation, kwa Marekani hii ni limited operation au excursion kama Mr. Trump alivyokwisha niambia. Kingine cha ajabu kabisa, na sijui ameteleza, sijui amekusudia, ni Trump kusema wazi Iran wana jeshi lenye nguvu.
Iran is a very powerful country. They were going to take over the Middle East. If we did not hit them.
You tell us more.
Hapa ameteleza kabisa kwa protocol. Ja, Trump ni mchekeshaji. Trump anaongea sana, lakini kwa kukiri kwamba Iran ni nchi yenye nguvu, hii sentensi imemponyoka. Very powerful country, it was going to take the whole of Middle East. Hoi, geuza. Iran ni nchi yenye nguvu na ndiyo inayotawala Mashariki ya Kati. Unajua kuna kitu kinaandikwa, kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa kijeshi kinaitwa military architecture au security architecture. Security architecture, huu msamiati ndio unatumika kuizungumzia Urusi na vita inayoendelea mashariki, Ulaya Mashariki au Ulaya kwa ujumla, kwamba kosa kubwa la mpaka hii vita ya Ukraine na Urusi kufanyika au kutokea, kwamba baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kwenye mfumo mpya wa kiusalama ili kuzuia vita nyingine zisitokee, wanatumiaga Ndio hiyo msamiati wanaotumiaga security architecture. Marekani na Ulaya waliitoa Soviet. Kwa nini? Jibu ni moja, kwa sababu mfumo wa kiuchumi wa Soviet ulikuwa ni tofauti na wa Marekani. Hatuwindi pamoja, hatuwezi kuwa na urafiki. Fisi na simba hawawezi kuwa marafiki kwa sababu wana staili zao tofauti za kutafuta riziki. Nitoe hiyo mfano mtu anielewe. Kwa hiyo kwa sababu ya Soviet kukataa kwenda kwenye ubepari na wakapishana na Marekani na Ulaya, ikabidi kwenye security architecture, ule mfumo wa kiusalama wa dunia, wakamtoa Soviet, ikaanzishwa vita baridi. Ndio vita baridi imekuja kufika hapa kwa Iran, Urusi na Ukraine. Kwa hiyo sababu ni moja, watu wa military wanakuaga na jibu fupi: kuto kumjumuisha Urusi au Soviet kwenye security architecture after World War II, this is the result. Wanakuaga na watu wa military waongeagi sana kwamba kwa ni kosa kubwa kuto kuijumuisha Soviet katika mfumo wa kiusalama wa dunia. Sasa tuende Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati pia kuna security architecture itakwenda kutengenezwa, mfumo mpya wa kiusalama wa pale, na the center of it atakuwa Iran. Yaani ongeeni, malizeni, kaeni vikao vyote, lakini msipokuja na jibu la kumheshimu Iran hamwezi kufanikiwa. Kwamba kama kuna mfumo wa kiusalama utakaotengenezwa Ulaya, usimjumuishe Urusi, Ulaya haiwezi kuwa na amani. Kama kuna mfumo wa kiusalama utatengenezwa Mashariki ya Kati, usimjumuishe Iran, Waarabu wote hawezi kuwa na amani. Kama kuna mfumo wa kiusalama, security architecture, utatengenezwa Asia kwa kina China na India kule, usimheshimu China, no peace. Dunia imeshafika hapo. Unataka ushahidi gani? Dunia imeshafika hapo. Kwa hiyo the new security architecture of the world, that is how it's going to be shaped. Kule kwa Trump kama kawaida anaendelea na vitisho vyake na majirani zake. Anazidi kuionea Cuba katika level haielezeki. Idea aliyokuja nayo kuhusiana na Cuba ni kwamba Cuba, we can take it friendly or otherwise. Hili neno friendly nadhani mnalijua, linatumika kwa Venezuela, kwamba kilichofanyika Venezuela ile ni friendly takeover, kumchukua Maduro alafu nchi ikabaki salama. Sasa kwa Cuba
We achieve a historic transformation in Venezuela. We're also looking forward to the great change that will soon be coming to Cuba. Cuba's at the end of the line. They're very much at the end of the line. They have no money. They have no oil. They have a bad philosophy. They have a bad regime that's been bad for a long time.
kuna friendly takeover or otherwise. Sasa sijui kinachoendelea, lakini pressure kwa Cuba ni kubwa sana. Mtu atajiuliza pressure katika misingi ipi? Wanatengenezewa njaa katika level ambayo haielezeki. Alafu na kitu moja nataka niwaelezee Watanzania ni namna gani hizi taasisi za kidini zinakuwa na nguvu katika maisha yetu. Unajua hapa nchini kwetu taasisi za kidini zinatishia sovereignty ya nchi. Nadhani mnakumbuka kipindi cha uchaguzi, ndugu yetu nani Gwajima alivyoitishia serikali, anaipa mpaka masaa. Man, nashukuru sana serikali ya CCM hamkumheshimu huyu bwana. Ile ni kutishia sovereignty ya nchi, very dangerous. Sasa nataka niwafundishe namna gani taasisi za kidini zinakuwa na nguvu. Kinachoendelea Cuba, Cuba wanatengenezewa njaa, lakini taasisi za kidini zinapokea kila kitu kama kawaida, like kitu kama mafuta, yani kama vile unavyokumbuka vita ya Magharibi na Nyerere, tukatengenezewa njaa, lakini bado taasisi za kidini zilikuwa na nguvu ya kupokea vitu, yani misaada ilikuwa inapita kwenye taasisi za kidini. Sasa taasisi za kidini zikawa kama ndio miungu. Picha unaipata hapo. Una shida ya mafuta, ukienda kanisani mafuta yanauzwa au yapo, let's say. Una shida ya unga, chochote kile cha kuendesha maisha yako, ukienda makanisani vipo. Ukienda kwenye taasisi za serikali, labda maduka wherever, wizarani hakuna. Vitu vinapita bandarini, kwa sababu mkishakuwa desperate, alafu dini ikasema ina uwezo wa kuaccess hicho kitu na ikaleta, inabidi muiruhusu dini ilete. Kumbuka hizi hizi dini zinaenda kwa mabepari, hizi hizi dini si taasisi za mabepari. Au hamjui kwamba dini is controlled by the capitalist community? Dini ya Kiislamu tu ambayo the globalist wameshindwa kuicontrol, lakini Ukristo, you all know, Ukristo ni ndo njia ya kutekeleza uchafu mwingi sana katika uso wa dunia hii. Sasa ndicho kinachofanyika Cuba, kwamba baadhi ya vitu Serikalini havipatikani, lakini kwenye mashirika ya kidini vinapatikana. Kumbuka hivi vitu vinapita bandarini, yani inabidi serikali iviruhusu. Kivipi? Serikali kama serikali ikienda kununua hivi vitu huko haipewi, ila taasisi ya kidini ikitaka inapewa. Kivipi? Kahawa ukienda kuuza wewe huwezi kuuza, ila ukimpa Bakhresa au Mo anaweza akaenda kuuza. Nikufundisha dunia inavyoendeshwa. Nadhani umeshaelewa kwamba capitalist, madalali kwa madalali wanaweza wakatrade, lakini serikali na dalali hawezi kutrade. Ijueni dunia, muwe na amani ndugu zanguni. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika CUBA, kitu ambacho tumeshawahi kufanyiwa. Sasa Trump ametupa tafsiri ya ushindi kwake yeye au kwa Marekani ni ipi? Kuharibu miundombinu ya nchi nyingine kwa Marekani, huo ndio ushindi.
Thank you. Mr. President, you've said the war is, quote, very complete, but your defense secretary says this is just the beginning. So which is it, and how long should Americans be prepared for this war to last for?
Well, I think you could say it both. It's the beginning of building a new country, but they have no navy, they have no air force, they have no anti-aircraft equipment. It's all been blown up. They have no radar, they have no telecommunications, and they have no leadership. It's all gone. So you could look at that statement. We could call it a tremendous success right now as we leave here. I could call it, or we could go further, and we're going to go further. But the big risk on that war has been over for 3 days. We wiped them out in the first 2 days. When you think about it, it's incredible. We wiped out a big navy, very powerful navy. These were ships, these were serious ships. These were ships that you buy when you want to win battles. They're all on the bottom floor. The sailors are all running off the ships. They refuse to get on the ships. The Air Force is gone. Everything's gone. The missiles are down to a trickle. The drones are down to probably 25%, and they'll soon be down to nothing. We'll have where they manufactured the drones are under fire as we speak. They're being hit. So the rest is going to be determination as to my attitude, along with the people in the Trump administration, what we want to do. Thank
Tumeharibu navy, mfumo wa mawasiliano, yani tumeharibu miundombinu yote ya kiuchumi ya hii nchi. Tumeua mpaka viongozi wao. Kwetu sisi tunaweza kuita tremendous success, ni ushindi mkubwa. Ndugu zangu, kama ushindi ndivyo hivi anavyotuhubiria Trump, basi haja jamaa na roho mbaya sana. Lakini niwakumbushe watu, roho mbaya ya hawa mabwana ukitaka kuijua vizuri ni Libya. Unajua Gaddafi alitengeneza Libya kuwa nchi inayojitosheleza kila kitu, nakumbuka mpaka maji. Unajua Libya ni jangwa, lakini jamaa alitumia pesa nyingi sana kuyachimba maji na akayapata. Kumbuka gharama za kuyachimba maji hakuomba World Bank kama watu wa Kigoma wanavyosubiria World Bank kuwajengea kivuko. Manake Gaddafi aliyauza mafuta yake vizuri, akakusanya fedha, akachimba chini mpaka akayakuta maji safi kwa ajili ya watu wa Libya. Hawa jamaa walivyoingia ile vita yao ya kumtoa Gaddafi ni kuharibu kwanza kile chanzo cha maji, huwezi kuamini. Hawa bwana, kwa wale Wakristo wanaoamini Mungu ana huruma, Mungu ana huruma sana kwa ushenzi ama bwana wanachokifanya. Kwa hiyo kama Trump ameshatuambia kwamba ushindi ni uharibifu na hasara walioitengenezea serikali ya Iran. Ama bwana, sitaki kuongea sana, Mungu anajua, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kuitoa serikali hii au regime change kama wanavyotumia neno fupi, toa uongozi mzima, weka mwingine ambao utakupa uhalali wa kuendelea wa kubeba mali zao kirahisi, kwa sababu serikali hii hairuhusu mali zake zikatoka. Ni kitu gani kinachoendelea Venezuela? Wanaendelea kubeba mafuta, na sio mafuta tu, mpaka dhahabu. Nikusomee hii taarifa hapa. Wamechukua dhahabu kiasi gani? Dhahabu sijui za dola milioni 100 kutoka Venezuela. Achana na mafuta, wanachukua mafuta na dhahabu juu. Yaani wanavuna kikweli kweli ndani ya Venezuela. Na wanavyovuna ndio wanaisifia nchi ni nzuri. Hao ndio wazungu. Wakiwa wanakutafuna, viongozi wako ni wazuri sana. Lakini wakiwa hawana uwezo wa kuaccess mali zako, viongozi wako ni wabaya. Kwa hiyo wanakuprogram kuwachukia viongozi wako. Kwa nini wameshindwa kuipindua serikali ya Iran? Kwa sababu maendeleo ya Wairani wanayatengeneza wenyewe, hawako pale serikali waletee.
Nimewambia hizi taarifa nawapa ili na sisi tuangalie tunajiadjust vipi kuijenga nchi yetu. Tuisubiri CCM tujenge mitaro na barabara zetu kwa kwenda kujikombakomba World Bank? Sisi wenyewe hatuwezi kutengeneza nchi yetu? Tunaweza. Tupewe JKT, tupewe ardhi. Kivuko cha Kigoma World Bank haiwezi kukutengenezea, lakini choo cha stendi cha Tandika World Bank anakutengenezea. Jinsi World Bank anavyoiendesha dunia, anavyojiaminisha kwamba anaendesha dunia, ndivyo huwezi kufanya jambo la maendeleo katika mtaa wako kama wewe huna uhusiano na CCM. Maanake ni bora wananchi wa pale wateseke, waendelee kuumia mpaka siku TANROADS atakuja kuwaletea hayo maendeleo katika mtaa wenu. Wako watu kwa moyo wao wa upendo wanataka warekebishe mitaa yao, lakini kama hawako kwenye listi ya CCM. Ndio maana nawaambia ardhi kwanza itoke kwa central government ije kwa kitengo kinachoitwa JKT. Hii nchi is gonna be next level. Jinsi World Bank ilivyojiaminisha kwamba inaendesha dunia, centralized mode of economy, kwamba World Bank akikwambia lala njaa unalala njaa. Hivyo hivyo CCM asipokubali kupeleka maendeleo sehemu fulani, hiyo sehemu haiwezi kupata maendeleo. Tunatokaje katika hiyo kitu kama sio kubadilisha mfumo wa ki utawala wa nchi yetu? Hakuna watu wanaopenda kuteseka, bali mfumo wa kiuongozi unatulazimisha kuteseka. Wazungu walitukuta tuko decentralized na wakatukusanya wakatutengenezea mazingira ya kutunyonya kirahisi. Chunguza uje unipe jibu. Elimika usiwe msomi.